Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru tena Mungu kwa kunipatia hiyo neema ya kusimama mbele zenu asubuhi ya leo au mchana wa leo.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa muda mzuri kama na huu. Tutaenda kukumbushana maneno ya kuhusu safari ya kwenda mbingu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na bila kukawia tutazungumzia namna gani tunaweza kuzivunja misingi za shetani na kuzijenga au kuijenga ufalme wa mbingu. Unajua sisi kama wanadamu tunakuwa na mambo mengi sana, na familia zetu zina mambo mengi sana. Kama ya kwangu mimi ni familia ambaye ni ya ajabu sana, ambaye ilitoka kwenye misingi ya shetani. Ndio ninapoongea kwenye misingi ya shetani,
Familia za uchifu.
wachawi ni wengi, wafumu ni wengi. Sasa familia kama hii imetoka kwenye misingi ya shetani. Mungu atusamehe sana.
Amen.
Tutasoma kitabu ya Mathayo 28 mstari wa 19. Haya ni mambo mmeshawahi kuyasikia.
28
Mstari wa 19.
18 19.
Ndiyo.
Mathayo 28 19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna wengine watu wanafikiria kwenda kuwafanya mataifa kuwa mitume wa Yesu Kristo ni jambo rahisi. Hii sio jambo rahisi. Je, utaenda kumfanya kuwa mtume na utambatiza kivipi? Au utamkuta kwenye hali gani? Yaani ni mambo mazito sana. Haiko rahisi. Hii ni jambo la unabii. Haiko rahisi.
Amen.
Wende tu kabadilishe watu watoke kwenye walikuwa, kisha ukawageuza wakukubalie, uanze kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haiko rahisi.
Watoke kwenye ufumu.
Haiko rahisi. Ni vigumu sana. Kama hapa kanisani kunakuwa Wakristo, sio kila mtu anaingia kanisani kuwa Mkristo, hapana. Tunaingia sote kanisani, kuna Wakristo na wasio Wakristo. Sasa ikiwa ni hivyo, je, hawa watu utawageuza kivipi wapate kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao? Haiko rahisi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana niliwaambia kwa somo letu la leo tutazungumzia kuhusu kuzivunja misingi ya shetani ili tupate kujenga ufalme wa mbingu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni kusema hawa watu kusema watoke mahali walipo, kuna misingi fulani wanakuwa nayo, na yale misingi hautawafanya kuwa wa mitume wanafunzi kabla haujavunja misingi yao.
Wanafunzi.
Lazima uvunje mbele misingi yao. Ukishavunja misingi yao, watakubali kumtumikia Yesu Kristo, watakubali kuitwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani hii mambo sio ya kikawaida, lakini watu wengi wanafikiria kwamba ni kikawaida. Hii sio kawaida, ni vigumu sana. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna watu kama sisi kwa familia, ndiyo wafumu ni wengi, wachawi ni wengi, wezi ni wengi.
Yaani wazinzi na washerati ni wengi. Sasa hapo wewe unataka kubadilisha hii familia namna gani kama hukuvunja mbele ile misingi? Lazima ile misingi ivunjike au watu wakubali kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Usipoyavunja hawatamfuata Yesu Kristo, hawatakuwa mitume wake.
Amen.
Yaani huyu Yesu aliwapatia wa mitume wake kazi ngumu sana, ilikuwa ngumu sana. Akawatupa tu akawaambia enendeni.
Enendeni kabisa.
Sio rahisi, ni jambo ngumu sana. Tunaposoma Biblia tunafikiria kwamba ni rahisi, lakini sio rahisi. Lakini kwa sababu ni Mungu anakutuma au anatutuma tufanye hivyo, lazima tutabomoa na kuvunja hiyo misingi, na wote watamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Amen. Amen.
Wezi wataacha wizi, na walozi ama wachawi nao wataacha uchawi, wazinzi na washerati na wataacha kila kitu. Ni hivyo Mungu anataka. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bila kukawia, tutasoma kitabu ya Yeremia. Yeremia sura yake ya kwanza.
Yeremia sura ya kwanza
Tutaanzia mstari ya 4 mpaka 10.
4 mpaka 10.
Ndiyo.
Yeremia sura ya kwanza 4 mpaka 10.
Mpaka 10. Ndiyo.
Neno la Bwana lilinijia kusema,
Ndiyo.
kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ha, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani Mungu huyu anazungumza na Yeremia. Yeremia akajiona kama vile yeye haiko kitu mbele za Mungu. Lakini Mungu akamwambia yeye alimjua bado hajazaliwa na akamtakasa. Kisha tena akamweka maneno kinywani mwake ili aende kubomoa. Yaani kubomoa nini? Kuharibu nini? Kuangamiza nini?
Ile misingi.
Aende kubomoa ile misingi yote ya shetani. Akishamaliza kuibomoa, akishamaliza kuiangamiza, kuiteketeza, ndio atajenga sasa upya.
Ajenge na kupanda.
Ndiyo. Hautajenga kwenye kubomoa. Yaani alianza mbele kubomoa kwa sababu alikuta kuna misingi fasi fulani. Na ni yale ambayo inahitajika kwa sisi watumishi wa Mungu. Ninapozungumzia watumishi wa Mungu, sizungumzie pastor, bishop na kadhalika. Yeyote ambaye anakuwa Mkristo ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hautaenda kubomoa kwenye hakuna kitu kibaya. Hii nyumba mimi siitaki, sio nyumba nzuri, nitabomoa nijenge upya. Kwa sababu haupendezwi na design ya nyumba jinsi ilivyo, unasema utabomoa. Huyo ambaye alijenga hapa alijenga vibaya, na jinsi nimenunua hapa nitabomoa na kujenga upya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa watu kukubali kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, Kuwa wa mitume, lazima kwanza uende ubomoe kila kitu kibaya ambaye watu fulani huko mitaani wanakuwa nakyo, vitu ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu, vitu ambavyo haviendani na Mungu, wewe unaenda kubomoa. Ndio maana kunakuwa pia wakati watumishi wa Mungu wanafundisha maneno magumu sana, maneno makali sana, si kwa sababu wanakuchukia, ila ni kwa sababu wanabomoa misingi, wanabomoa misingi, wanaangamiza ile misingi ambayo uko nayo, wanaiteketeza. Na wakishamaliza kuibomoa, watajenga sasa upya, kwa sababu ukishaelewa wanatafuta kukwambia nini, utajengwa upya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wewe utajengwa upya, yaani yale yote ya zamani utayaacha na utashika yale ambayo wanakuambia hii itakufanya Mungu uitwe mwana wa Mungu kiukweli.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani tunaposikia watumishi wa Mungu wanatuletea mafundisho ya maneno magumu sana, makali sana, ndiyo kuna naenda kanisani, naenda kanisani, ndiyo, sio makosa kukusanyika pamoja na wengine, sio makosa, lakini kanisa ya kweli iko kanisa ya nyumbani mwa kila mtu.
Kata na shoka.
Kanisa ya nyumbani inakuwa kanisa ya nguvu sana kuzidia hata hapa kwenye tunakuja. Ukiweza kanisa ya nyumbani, na hii ingine utaiweza pia. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Hautaitwa Mkristo na bado kuna misingi ya shetani. Lazima wakubomoe kwanza, wabomoe kila misingi ndani yako. Wanapomaliza kubomoa kila kitu, ndipo utakapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sitawachukua muda mrefu sana. Najua mambo machache itawatosha hapa na tutaelewa Mungu anataka kutuambia nini. Twende kwenye kitabu ya Yeremia, Yeremia sura yake ya 5 mstari wa 14.
Yeremia sura ya 5 mstari wa 14 inasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Wewe unapokataa misingi yako kubomolewa, unapopinga misingi yako isibomoke kupitia kweli ya maneno ya Mungu, wanakuambia kwamba yale maneno ya Mungu inakuja kwako kama vile moto, na inapokuja kama moto itakuteketeza, itakuangamiza. Hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kupingana na maneno ya Mungu, hakuna. Hakuna. Wewe ukitafutwa, Mungu akishatuma watu wake watafute watu. Anasema kwamba anataka watu wote tuwafanye kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Sasa kama wanakuja kutafuta uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo na unaendelea kupinga kila siku, jiandae, kwa sababu utageuka kuwa makuni, utachomwa na moto. Na yale moto ni nini? Ni maneno ya Mungu. Hii maneno ya Mungu ina uwezo wa kukuangamiza, kuteketeza.
Sana.
Inaweza kuangamiza maisha yako yote mpaka siku utamkubali Yesu Kristo, ndipo utapata amani. Usipokubali wewe hautapata amani. Kuna wakati Mungu anataka wewe ubakie kwenye msimamo na yeye, lakini hautaki. Na kama sasa hautaki, yeye anakuja na nguvu. Anasema huyu mtu hataki kusikia, na jinsi hataki kusikia, acha nifanye mambo ingine ili apate kujua mimi ni nani. Kuna mambo yananifurahisha kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli wakitoka Misri, Munjia kulikuwa shida nyingi sana. Mungu akifanya mazuri leo watu wanafurahi, lakini baada ya dakika kidogo wanaanza kusema, unaona Musa katuleta huku tukuje kukufia jangwani.
Bwana.
Yaani kwenye tulikuwa huko hakukuwa makaburi ya kuzika watu. Unakuja kutuua na njaa na kila kitu na kiu ya maji pia. Yaani hawa watu walijua mema ya Mungu kwa hiyo saa, akiwatendea mema hii saa wanasema kama Mungu ni wa maana. Lakini hiyo saa ikipita, mema ya Mungu hakuna tena, wanahesabia yote ni bure.
Wanasahau.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia njiani, Mungu aliwamaliza sana. Mungu aliwamaliza sana. Aliwaua sana. Walikufa kwa wingi sana njiani. Kwa sababu ya nini? Waliendelea kupinga Mungu.
Sana.
Na unapoendelea kupinga, maneno yake itakuja kwako kama vile moto. Nikishakuja kama vile moto, utaungua. Yule ambaye ataungua ni wewe, sio Mungu. Yule ambaye ataharibikiwa ni wewe, sio Mungu. Kumbe ukitaka kuitembelea mapenzi ya Mungu ni kusikiliza sauti yake.
Amen.
Unajua Mungu akishakuja kwa moto lazima utakubali. Utakubali. Utakubali upendi usipopenda. Wewe utakubali. Watakuuliza haubadiliki? Unaendelea kubakia hivyo au hapana? Utaamua kusema mimi nabadilika, naacha. Nitakuwa hivi sasa.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani kwa sisi kukubali kuitwa wanafunzi wa Yesu Kristo, lazima tukubali kubomolewa misingi zetu zote za mwanzo, kwa sababu tunatoka kwenye familia mbalimbali na misingi zote ziko mbaya sana kwenye mafamilia. Unakuta ni misingi ambayo sio za Mungu. Inakuwa ni neema kuona mtu anatoka kwenye familia wa Kristo kuanzia utoto mpaka kuzee. Ni vitu ya kubahatisha, haiko sana.
Sana.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na ukishakubali kwa kupenda au kwa kutokupenda, je, hautapiga goti mbele ya Yesu Kristo?
Kila goti litapigwa.
Ndiyo, tusome kitabu cha Wafilipi.
Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Ndiyo, Wafilipi sura yake ya pili mstari wa 10, 11.
Wafilipi
10, 11.
2:10-11. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Yaani ile yote wewe ukiendelea kupinga maneno ya Mungu, ukiendelea kupinga kusema kwamba misingi yako hautayaacha, hautaki wabomoe, ujue kwamba Mungu atakutumia maneno yake kwa moto.
Amen.
Na wakati atakutumia kwa moto, hiyo siku utapiga goti mbele ya Yesu na utamkiri kwamba yeye ndiye Bwana.
Ndiye Bwana kabisa.
Ndiyo, hiyo siku utakamilika. Kuna wengine wanangojea wapigwe kwa moto ndio wamkubali Yesu Kristo kuwa na Mwokozi wa maisha yao. Yaani kama hawajapigwa kwa moto hawatakubali. Wanaendelea kupinga. Wanawaambia sio hivi, tufanye hivi, Mungu anataka hivi, hapana. Mungu anataka hakuna. Wanapinga kila siku. Huyu mtumishi naye anafundisha hivi kila siku, anatusumbua Bwana. Sasa wakati unaanza kupigwa sasa kwa moto na yale maneno ya Mungu, hiyo siku utamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi.
Utamwitika kwa nguvu, kwa kupenda au kutokupenda.
Amen. Amen.
Wakati shida na kuzamisha utasema hapana, hapa nakubali. Nakubali. Unajua kuna jemadari mmoja ndani ya Biblia pia anafurahisha sana, anachekesha sana. Yule Naamani. Huyu Naamani aliugua ukoma, lakini akajifanya iko jemadari, yani yeye hawezi kufanya kila mambo yote. Anashikamata kama vile mtu wa ajabu. Lakini ikafikia wakati mtumishi wake akamwambia ndugu, akamwambia bosi, mimi najua mtu ambaye anaweza kukuombea na mambo hii ikapotea ukakuwa sawa. Akaamua kwenda huko. Alienda. Sasa mambo walimwambia afanye, Naamani akaona kwamba haiwezekani. Yeye kama vile jemadari haiwezekani.
Kona kama upuuzi.
Yeye akaona kama ni upuzi, yeye ni mtu wa ajabu sana, hawezi kufanya hivyo. Anamwambia bosi, wewe jitupe hapo mara 7 utapata uponyaji. Akaendelea kupinga sana. Wakamwambia sitakupunguzia nini? Anayetafuta uponyaji ni wewe, hakuna mwingine. Wewe ukubali tu kujitupa mara 7, ya kwanza, ya pili mpaka 7 utakuwa safi. Kwa kuchoka alikuja kukubali, kwa sababu alitambua kwamba hakuna namna nyingine. Mungu anaweza kukuletea njia fulani inaonekana kwamba ni ya usumbufu, lakini inakuwa njia ya wokovu yako.
Amen.
Hivyo Mungu anafanya
Amen.
njia ambayo haistahili, njia ambayo haitakuheshimisha. Kila mtu atakucheka, anasema ah, huyu naye anakuja hapa, mbona huyu ni mtu fulani? Sasa wewe ukiangalia cheo, kwa Mungu hakuna cheo. Mwanadamu hana cheo mbele za Mungu. Hawatakuita rais, hawatakuita sijui bishop, hawatakuita, hakuna. Wanakujua wewe ni mtu fulani basi. Mungu anakujua na alikujua kabla haujazaliwa. Yaani Mungu anaweza kutumia njia fulani ili upate wokovu yako kamili na ukaupata ufalme wa mbingu.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani ni vizuri tusikilize maneno ya Mungu kwa makini sana. Tunaposikiliza kwa makini sana, hii maneno itatujenga kimwili kama vile kiroho. Ndio misingi ya maneno ya Mungu hiyo, hapana. Sio tu mpaka ukuwe tajiri. Kunaweza kuwa mtu maskini sana na yule mtu yuko tayari ni rafiki wa Mungu sana, na yeye ni maskini sana.
Ndio.
Unajua, kwa maisha ya kawaida wengi wanafikiria kwamba unapookoka, unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, lazima uwe tajiri, uwe na maisha mazuri sana. Hapana. Au unaookoka wewe unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yaani magonjwa yanakimbia. Hapana. Mungu hajasema kwamba utakuwa hivyo, hapana. Lakini alituahidia kitu kimoja tu. Anasema kwamba atakuwa pamoja na wewe hapo unaona, siku zote.
Siku zote.
Yaani unaweza kupitia shida gani, ujue kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ni vizuri tuchukue muda ingali mapema, tuyasikilize maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi mapema. Tusingoje kesho, kwa sababu kesho inakuwa fumbo. Hii ni wakati wa kujipanga sawasawa na Mungu. Wewe ukingojea mpaka nakuwa mzee ndio uanze kutumikia na Mungu, ndio uanze kumtumikia Mungu, nini hakikisha kama utakuwa mzee?
Hakuna.
Kukua pia mzee inakuwa neema, sio rahisi. Wengi wanakufa wako vijana sana, watoto sana. Sasa wewe ukisema nikingaliki jeune, sijue niko kijana sana, yani hapa Mungu simuhitaji kabisa. Nitaanza kumtafuta nikishakuwa na miaka 50, 65. Yani kwa kuzaliwa ulisaini contract na Mungu kwamba utafanya miaka 100. Hakuna mtu kuna contract na Mungu. Yaani unaweza kutoweka muda wowote bila magonjwa, bila kitu.
Ndio.
Ile uwezekano iko
Sana.
tena sana kabisa, kwa sababu Mungu sio wa mchezo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tusingoje kesho. Ni muda huu wa kukubali misingi zote ambazo haziko sawa na mapenzi ya Mungu na maneno ya Mungu kubomolewa. Tukubali. Na inapobomolewa tutajengwa upya. Tukishajengwa upya tutapata kibali machoni pa Bwana. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Tusibakie tu tunapinga pinga maneno ya Mungu. Sijui leo tuko huku, kesho tuko huku. Hatutafika fasi. Tunapoteza wakati bure. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unajua hautamdai Mungu kitu. Hautamdai Mungu kitu na haujamfanyia kitu. Mungu anataka umudai kama kuko kile kenye uliwahi kumfanyia. Hautamdai Mungu kitu na haujawahi kumfanyia kitu. Kumbe ukitaka kumdai pia Mungu lazima umfanyie kitu. Mfanyie kazi yake. Mfanyie kile anachokitaka kwako. Na kama ukifanyi hautamdai kitu. Anasema kwamba na muje tusemezane. Ngoja nikumbuke hii verse hapa. Nielezeni mambo yenu, niwapeeni haki yenu. Nakumbuka sijui ni kwenye kitabu cha Isaya.
Isaya 43.
Ndio.
Isaya 43 mstari wa 26.
Ndio.
Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Ndio. Ndio. Asante. Sasa wewe utamkumbusha Mungu nini? Unataka kumkumbusha hivi, Mungu nilifanya, nilienda kuiba. Kisha kupatia haki gani? Hakuna.
Jehanamu.
Ulienda kufanya uzinzi. Kisha utamwambia kupatia haki yako gani? Hakuna.
Jehanamu.
Wewe utamudai haki yako wakati ulifanya yale ambayo alikudai ufanye. Bila hivyo hautamdai kitu.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna mtu nilimwona ndani ya Biblia akidaiana na Mungu, ananifurahisha sana. Ni huyu huyu nafikiri Yeremia. Tusomee kwanza Yeremia 20 mstari wa 7. Tusikie anasema nini.
Yeremia
20 mstari wa 7.
20 mstari wa 7 inasema, E Bwana, umeniadaa nami nimeadaika.
Mstari wa 7.
Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu uniziaki. Niendelee.
Ni hapo hapo tu 20 na hapo mstari wa 7. Kuandaa nafikiri ni kuandaa nafikiri ni kama vile kukosea, sijue. Tusomee kwa Kiingereza hapo Sofia kama uko nayo.
You deceived me, Lord, and I was deceived.
Unasikia? Ndio, inatosha. Huyu mtu akasema Mungu kama amemdanganya.
Umenidanganya.
Mungu anamdecevoir sasa yeye. Ni vitu vya ajabu sana. Sasa wewe utamwambia Mungu amekudeceive ku vitu gani? Kama kweli haufanye kazi zake.
Hakuna.
Kwa wewe kumdai Mungu lazima kwanza ufanye kazi zake. Na akitaka kukuhukumu umbalimbali na yale ambayo amekuambia ufanye, utamwambia Mungu sio hivyo. Hapa ulisema hivi hivi hivi. Unanitendea hivi kwa nini? Hautamuuliza hivyo na hakuna kitu ulifanya. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yaani tukubali misingi zetu kubomolewa ili tupate kuitwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Ndio.
Hautakuwa mwanafunzi na bado haujakubali misingi yako kubomolewa, haiwezekani. Utachukua Biblia mpya leo itapasuka na hautakuwa kitu. Utaenda kwenye maombi, sijue. Unajua kuna watu wanapenda kwenda kwenye maombi sana. Ni wengi sana.
Sana.
Wakimwambia kuna nafasi fulani wanaingia maombi kuanzia siku ya kwanza mpaka sijue siku ya sita au siku ya pili. Ule mtu atakuja kila siku. Hata kwa nyumba yake apikaki tena chakula. Unaenda wapi? Naenda kwa maombi. Anaenda kwa maombi. Anapenda maombi lakini vya Mungu havipendi.
Pendi kuvunja misingi.
Misingi yake apende ivunjwe. Anataka baraka iongezeke tu. Anataka akuye dimasho kanisa. Mnajua nilikuwa na nyumba fulani ilikuwa ya vyumba kama ni 4 hivi, nilipata ya vyumba 10. Ndio anataka hiyo. Nilikuwa na gari moja hivi, unajua ile gari nilipata ingine ya kuzidia. Niko hivi niko na Tesla. Ndio wanataka. Lakini misingi isivunjwe, ibakie hivyo hivyo.
Sivunjwe kabisa.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Basi ni haya mambo machache nilikuwa nimeandaa kwenu na kwangu, na Mungu atubariki.
Amen.